Naitwa Joel Frael Lema, natokea makao makuu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kitengo cha elimu na mawasiliano kwa mlipa kodi.
Wamekuja mkoani Kagera ili kuongeza nguvu kazi na kwa ajili ya kuweza kutoa elimu ya mlango kwa mlango. Ni kwamba kwa sasa tunamfata mfanyabiashara katika duka lake, duka moja baada ya moja, kwa mlango baada ya mlango.
Mm.
Lengo ni kutoa elimu ya masuala ya kodi, lakini pia kupokea ushauri na kusikiliza changamoto ambazo wafanyabiashara wamekuwa wakizipitia katika ulipaji wa kodi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndo lengo, tuko hapa ili kuweza kuwatoa wasiwasi wafanyabiashara, kwa sababu zoezi hili la elimu ya mlango kwa mlango tayari lishaanza katika manispaa yetu ya Bukoba. Kwa hiyo sasa wananchi kutumia fursa hii ya kwamba hawa maafisa wanapokuja katika biashara zetu tuweze kuwapa ushirikiano ili sasa lengo la zoezi hili la elimu liweze kukamilika. Lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kama ulivyoitaja, ili sasa kuwakumbusha wananchi, walipa kodi, wafanyabiashara juu ya majukumu yao mbalimbali katika kulijenga taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah, na labda nipende kuuliza kwamba labda vipi kuna muda maalum wa malipo ya kodi ya mapato?
Kuna muda maalum wa kulipa kodi ya mapato.
Mm.
Kama ambavyo umesikia, kodi ya mapato inalipwa kila mwaka na unakadiriwa kodi kwa ajili ya kuilipa kodi ya mwaka mzima, lakini Mamlaka ya Mapato ili kumrahisishia mlipa kodi wametengeneza sheria ndogo ndogo ambazo zinawasaidia kulipa kodi kwa awamu.
Okay. Mm. Ndio.
Sasa awamu ya kodi yako imegawanywa mara nne.
Okay.
Unaweza ukalipa kodi kwanza kipindi cha makadirio kuanzia Januari mpaka tarehe 31 mwezi wa tatu, ambapo hapo katikati unatakiwa kisha umefika Mamlaka ya Mapato, umefanyiwa makadirio au umejikadiria ili uweze kujua ni kiasi gani cha kodi unatakiwa kulipa ndani ya mwaka huo.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini sasa na wakati huo huo awamu ya kwanza ya kodi yako ile ambayo unapaswa kulipa unatakiwa uilipe ndani ya kipindi hicho cha miezi mitatu ya kwanza.
Mm.
Na baada ya hapo utapewa tena awamu nyingine. Ile kodi tumesema inagawanywa mara nne. Kwa hiyo awamu ya pili italipwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6. Kwa hapo unalipa ile kipindi kingine, na awamu ya tatu utalipa tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9, ambayo ndiyo iliyoisha juzi hapa.
Okay. Mm, ndio.
Sasa nyingine unayotakiwa kulipa ambayo ndio sasa hivi watu wanapaswa kwenda nayo ni awamu ya mwisho, awamu ya 4, ambayo inaanza tangu tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12.
Mm. Mm. Aha.
Hapa unaposubiri dakika za mwisho, huku ni kwa wasomi tukisema deadline wanaelewa.
Mm.
Unaposubiri dakika za mwisho kabisa unaongeza msongamano, na kodi nyingine watu wanalipa kulingana na mifumo. Siku hizi sisi tuko kidijitali sana.
Mm.
Sasa mfumo unaweza ukazidiwa kwa sababu wewe unasubiria dakika za mwisho. Na Watanzania wengi tumekuwa na tabia hiyo, lakini tunaamini watu wa mkoa wa Kagera kwa sababu ya usikivu wao na ustaarabu walionao wataanza kulipa mapema kuanzia mwezi wa 10 hapa, lipa, ondokana na msongamano, alafu uwai kwenda kufanya biashara zako.
Mm. Ndio.
Sasa wakichelewa kwenye kila awamu kunakuwa na adhabu.
Mm. Kunakuwa na fines, ndio.
Kuna adhabu zake ambazo sasa hizo adhabu ni kwa mujibu wa sheria, na sisi tuko kwa ajili ya kuzisimamia, lakini tusingependa kuzifanya sehemu ya malengo yetu.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo Mamlaka ya Mapato, adhabu sio sehemu ya malengo yake. Ndio maana tunatoa elimu, tunatamani mtu yeyote asiingie kwenye adhabu, alipe kodi kwa wakati na kwa kiwango sahihi.
Yeah. Kuna issue moja kidogo ina kamkanganyiko fulani. Majuzi kati hapa kuna baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika, yani kwamba kuna baadhi ya watu wanakwenda wanawafungia sehemu zao za biashara na bila kupewa taarifa, yani kwamba kuna, kwa mfano hapa tumezungumza kwamba kodi kuna tunalipa awamu nne, si ndio?
Awamu.
Lakini pia anakuja kuambiwa pia kuna madeni mengine ambayo labda hata hayaelewi. Kuna ishu ya nini, kwa mfano sijui ni mabango.
Sisi TRA hatufungi maduka. Labda kama kuna taasisi nyingine ya serikali ambayo sasa inafanya kazi, TRA hatufungi maduka ya wafanyabiashara. Lakini pia kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 24, swala la usimamizi wa mabango ambao sasa yanasimama kama matangazo liko katika ofisi ya mkurugenzi. Kwa hiyo nipende kutoa rai Kupitia wale wote ambao wanatusikiliza kwamba swala hili ni kwamba serikali kila awamu huwa inapanga ni nani msimamizi wa kodi fulani.
Ili watu waelewe sasa, maana wengine wanaweza kujua. Mm.
Sasa swala hilo lilitoka Mamlaka ya Mapato Tanzania likaenda kwenye ofisi ya mkurugenzi.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri wale wote ambao wana changamoto hizo za mabango basi waende kwenye ofisi ya mkurugenzi ili aweze kulitolea ufumbuzi.
Mm. Aha, wapatiwe majibu.
Lakini pia tutoe rai watu wasichanganye wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato na wafanyakazi wa taasisi nyingine ambazo zinafanya kazi kama za Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Yes. Okay.
Sisi hatufungi maduka, na mfanyakazi wetu anapokuja katika eneo lako la biashara, basi ni vizuri akaonyesha kitambulisho kabla ya wewe kukupa ushirikiano, ili sasa itusaidie kujua hao wanaofunga maduka ya wafanyabiashara ni akina nani. Sisi TRA hatufungi maduka, hatufungi biashara sisi na nipende kutoa labda rai moja kwamba kupitia kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Bwana Juma Mwenda ni kwamba kwa sasa TRA tuna siku maalum ya kusikiliza wafanyabiashara.
Yeah.
Tunasikiliza, tunaamini tukikaa tukasikilizana tukaongea, basi hizo changamoto ambazo zinatokana na masuala ya kodi zinaweza zikamalizika. Kwa hiyo kwa nchi nzima siku ya Alhamisi imetengwa mahususi kwa ajili ya kuwasikiliza walipa kodi. Kwa hiyo tunayo room hiyo. Kwa hiyo kama mtu ana changamoto za kulipa kodi, ana madeni ya awamu na madeni mengine, basi ni vizuri akafika kwa meneja wa TRA mkoa ili sasa wazungumze, na kupitia mazungumzano hayo basi mwafaka unapatikana. Hatufungi biashara kwa sababu hatufungi biashara.
Amfungi biashara, yes.
Na kipindi gani ufike kulipa deni lako, na ile mnakubaliana na meneja wa tawi ambalo wewe unalipa kodi yako.
Okay.
Kwa hiyo haiwezekani kwa namna yoyote mpaka ifikie TRA wamekuja kukufungia biashara yako. Ni ngumu kweli kweli, ingawa inaweza ikafikia kwa mazingira fulani fulani, labda umeshapewa hata awamu 5 umelipa, umeshindwa, nyingine mtu anakuwa tu mkorofi hataki, hizo zinawezekana.
Okay. Mlipaji kodi anatakiwa afanye nini?
Kwa hiyo tunawasihi kwamba katika awamu hii ya nne ambayo sasa unatakiwa kulipa kodi kabla au mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 unatakiwa kuwa umelipa. Kwa hiyo unaweza ukalipa sasa au mnamo kabla au mnamo tarehe 31 mwezi wa 12. Na ametoa rai kwamba ni vizuri sasa wafanyabiashara wakajihimu wakafika katika ofisi zetu za Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa ajili ya kupata namba ya kulipia, yani control number. Lakini pia TRA Kagera tumekuwa na utaratibu wa kuwatumia walipa kodi wetu control number kupitia mfumo wa ndani wa message, ili sasa kuondoa usumbufu wao wa kuja ofisini na kuacha biashara zao.
Okay. Mm.
Lakini pia katika jumbe mbalimbali tumekuwa tukiweka namba za maafisa ambao wanapatikana katika vituo vyetu vya TRA. Kwa hiyo mlipa kodi, ili kuepukana na usumbufu wa kuacha biashara yake, anaweza akaitumia namba hiyo na akaomba akatuma message yenye TIN namba na akaomba kupakuliwa control number. Lakini pia hata mwenyewe akiwa pale katika biashara yake kupitia katika ukurasa wa mlipa kodi taxpayer portal, anaweza sasa akaingia na TIN namba yake na akapakua namba ya kulipia. Tunaweka hivyo ili sasa kuwapa angalizo ili wasije wakavuka tarehe 31 ya mwezi wa 10, kwa sababu ni kipindi cha nne ambao kina kazi nyingi. Lakini pia wale wote ambao sasa hawakuweza kulipa awamu ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, tunawakumbusha ili sasa waweze kufika ofisi ya meneja na kuweka makubaliano, kwa sababu kukaa na hela ya serikali, wewe unakuwa ni mdeni wa serikali na unaizuia serikali kuweza kutekeleza majukumu ya wananchi kwa sababu umekaa na hela yako. Kwa hiyo ile hela ina adhabu na penalty ambazo sasa ili kuziepuka ni vizuri ukafika kwa meneja ukaweka makubaliano ya maandishi kwamba sasa hilo deni la awamu hizo umelilipa lini. Lakini pia kwa wale ambao wameanza biashara hivi karibuni, ni kwamba sheria ya usimamizi wa kodi na kutaka ndani ya siku 14 umeanzisha biashara yako, basi ufike ofisi iliyo karibu yako kwa ajili ya kusajili biashara.
Mm.
Usajili ni pamoja na kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi, ukakadiriwa kodi. Wewe hautakadiriwa kodi ya kipindi ambacho ulikuwa hujaanza biashara. Kama umeanza sasa, basi utahusikana na awamu moja ya mwezi ya awamu ya nne ya kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Kwa hiyo usisubiri mpaka huu mwaka kuisha. Ni vizuri unapoanza biashara basi ukatimiza takwa la kisheria la kufika ofisini ndani ya siku 14 ili sasa ukadiriwe kodi na ulipe kodi yako, na kufanya hivyo basi utakuwa umefuata utaratibu wa biashara.
Yes.
Ni kwamba sheria ya makadirio inaruhusu maboresho ya makadirio ya kodi.
Mm.
Ni kwamba ni wewe leo hujaanza biashara, lakini sheria inakutaka ndani ya siku 14 ufike kusajili.
Mm.
Kumbuka hata mauzo inawezekana ujue utauza shingapi. Ndiyo maana tunaita makadirio. Kwa hiyo wewe utafika na ile idea yako ya biashara, Utazungumuza na afisa mkadiria kodi, na katika mazungumzo hayo itatokeza kiasi cha kodi ambacho kiasi hicho lazima mkikubaliane wote wawili.
Mm.
Sasa unapoanza biashara ukaona hali ile ya makadirio ya kodi ya kiasi cha mauzo akijafikia, ina maana kimeshuka, basi una ruhusa ya kuweza kufanya maboresho ya makadirio ya kodi kwa kuandika barua kwa meneja wa TRA uombe kupunguziwa kodi. Lakini sasa vigezo na masharti kuzingatiwa. Lazima sasa uwe na nyaraka ambazo zitamuonyesha meneja wa TRA kwamba mauzo yake huyu alikadiriwa kwa mauzo ya shilingi 20,000 na kwa sasa anauza shilingi 10,000. Kwa hiyo ikionekana hivyo kwa nyaraka ambazo zitakuwa zina sapoti, basi wewe utapunguziwa kodi. Lakini vile vile kwa upande wa pili, umekadiriwa kodi kidogo, ukaingia kwenye biashara, ukaona mauzo yale ambayo yalisimama unakadiriwa kodi yalikuwa ni kidogo na mauzo ya sasa ni makubwa, basi na wewe unatakiwa kumwandikia meneja wa TRA kuomba kuongezewa kodi. Kutofanya hivyo, tunaporudi katika mifumo yetu ya kodi tukaona wewe hujatimiza wajibu wako wa kuweza kutaarifu TRA, basi sisi huwa tunarudi tunaboresha hayo makadirio, na kinachokuja kutokea ni kwamba wewe ulishamaliza mwaka wako wa biashara, umechukua hata faida yako ya biashara umeitumia, sasa unakuja kudaiwa kodi, kumbe ulichelewa kutimiza wajibu wako wa kuitaarifu TRA kwamba makadirio niliyofanyiwa hayakuwa sahihi, yalipanda na vile nilivyotegemea.
Mm. Ni tofauti na vile ambavyo unaingiza kwa muda huu.
Kwa hiyo lakini
Kuna msikilizaji hapa, kuna msikilizaji ka
TIN nimesema ni namba ya utambulisho wa mlipa kodi.
mm.
Namba hii ni namba ya kipekee isiyoingiliana na namba nyingine na ni namba ambayo inatolewa bure.
Mm.
Na ukishapata TIN namba yako basi wewe sasa unakuwa umesajili biashara. Sasa zipo TIN namba za aina mbili. Ipo ya biashara na ambayo sio ya biashara. Ambayo sio ya biashara humsaidia huyu mteja ambaye hafanyi biashara kupata huduma. Kwa mfano ukitaka kuendesha chombo cha moto, sheria ya usalama barabarani, unataka kuwa na leseni ya udereva.
Mm.
Sasa uwezo ukapata leseni ya udereva kama hauna TIN namba. Lakini pia ukinunua chombo cha moto kikitoa nje au ndani, unataka kusajili au kubadilisha umiliki wa chombo hicho, unahitaji kuwa na TIN namba. Kwa hiyo hiyo TIN namba ambayo sio ya biashara inasaidia kwa namna hiyo. Sasa unapotaka kuanza biashara, kwa sababu nimesema TIN namba ni moja kwa mtu mmoja na namba isiyoingiliana na mtu yoyote, ni kwamba unabadilisha matumizi ya TIN namba yako kutoka isiyo ya biashara kwenda ya biashara. Kwa hiyo ukibadilisha ndo unakuja sasa kukadiriwa kodi. No, una hiyo kodi utakayokadiriwa kwa mwaka inagawanya kwa awamu, basi unalipa awamu ya kwanza, unapata cheti cha utambulisho wa mlipa kodi mzuri, yani tax clearance, basi unafata na hiyo ya pili.
Mm.
Sasa swala la pili la barber shop ndogo na kubwa, kwamba leseni za biashara ni tofauti.
Mm.
Sasa leseni za biashara zinasimamiwa na taasisi nyingine ambayo ni ofisi ya mkurugenzi, kwa hiyo haihusikani na mamlaka ya mapato Tanzania. Lakini sasa ili upate leseni ya biashara lazima uwe na usajili, upate tini, ulipe kodi ya awamu moja, upate cheti cha utambulisho wa mlipa kodi mzuri, ndo sasa utapata leseni ya biashara.
Haya. Mm.
Sheria ya serikali sasa hivi inamtaka kila mwananchi mwenye umri wa miaka 18 awe na TIN. Uwe una biashara, uwe una biashara, utapaswa kuwa na TIN.
Aha. Kwa maana gani?
Yaani uwe na namba ya utambulisho wa mlipa kodi.
Ndio, sasa labda
Na sio kila mwenye namba ya utambulisho wa mlipa kodi analipa kodi. Unaweza ukawa na TIN namba na usiwe mlipa kodi. Nyingine inakuwa ndio hiyo kwa ajili ya kukuwezesha kutumia huduma nyingine kama za leseni na kununua chombo chako cha moto.
ndio. Aha.
Lakini pia unaweza kuwa mfanyabiashara ukawa na mauzo ambayo hayazidi milioni 4 kwa mwaka.
Mm.
Wewe pia utakuwa unafanya biashara, una TIN namba ya utambulisho, lakini wewe unalipa kodi ya 0.
Mm.
Kwa hiyo tunaomba mfanyabiashara yeyote, awe machinga, awe anauza kahawa, awe anafanya biashara yoyote, au mtu mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea, hata kama anasoma, aweze kupata tini yake, alafu baadaye itatumika kwa matumizi sahihi ambayo atayataka.
Mm. Na labda anaipataje sasa? Anaipataje?
Sasa ili kuipata tini ni unatakiwa uwe tu na namba ya NIDA.
Mm.
Sio lazima ile kitambulisho kabisa.
Mm.
Uende tu NIDA, ambapo ukishaenda kule kwa ajili ya registration ya uraia, wewe utapewa namba yako ya NIDA. Ile namba ukija nayo mamlaka ya mapato, tunakuwezesha sisi kupata tini yako.
Yes. Kupata hiyo TIN.
Au pia unaweza ukaitumia kwenye mifumo yetu.
Ni kwamba kwa kodi ya lipa kama unapopokea PAYE ilitakiwa kulipwa tarehe 7 Ya mwezi wa 10. Kwa hiyo sasa kama kuna ambao hawajafanya hivyo, basi ni vizuri wakafanya hivyo.
Mm.
Lakini pia kodi ya uendelezaji ufundi stadi yani SDL ya mwezi wa 9 itakiwa kulipwa kabla ya tarehe 7 ya mwezi wa 10. Pia tunahimiza ambao hawajafanya hivyo waweze kuwasilisha ritani na kulipa kodi hiyo. Lakini pia tunakumbusha kodi ya ongezeko la thamani ambayo kodi hii inalipwa baada ya mwezi wa biashara tarehe 20 ya mwezi unaofuata. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo wana takriban siku 4 ili sasa wao wamewasilisha ritani ya VAT lakini na kulipa kodi husika. Lakini pia tunaendelea kutoa wito kwa wafanyabiashara kwamba kuziishi kauli mbiu zetu za ukiuza utoe risiti na ukinunua udai risiti, kwa sababu ndugu wafanyabiashara na wanaotusikiliza ni kwamba kodi hizi zinategemea mauzo pamoja na faida. Kwa wale wafanyabiashara wadogo ambao mauzo yao ni chini ya milioni 100 ni kwamba kodi itategemea mauzo yake. Lakini kwa wale makampuni na wale wengine ambao sasa wanatengeneza hesabu ni kwamba wenyewe wanalipa kodi kulingana na faida. Kwa hiyo asipotoa risiti, usipomdai risiti, atakuja kulipa kodi ambayo sio sahihi kwake. Na serikali kumbuke, isipokusanya kodi kwa kiasi chake, na niwakumbushe kwamba kwa mwaka wa fedha 24/25 bajeti ya serikali ni trilioni 49.35 na sisi mamlaka ya mapato Tanzania tunawajibika kukusanya trilioni 30.4. Kwa hiyo hizo trilioni zisipotimiza, basi ulinzi na usalama wa nchi yetu hautapatikana, elimu bure, lakini pia na huduma za jamii hazitaweza kupatikana, na mambo yoyote ambayo wananchi wanahitaji kama maji, umeme, barabara na mambo yote ambayo serikali yetu kupitia kwa rais yetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anayotegemea kuyafanya kwa wananchi. Kwa hiyo tunahimiza kwa sababu pamoja sisi tunajenga taifa lililo moja, na ndio maana tuna kauli mbiu sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania kwamba pamoja tunajenga taifa letu.
Ndio. Yes, asante sana msemaji na
Afisa elimu na mawasiliano mkoa wa Kagera anaweza akatumia namba 0677 05 18 59. Narudia 0677 05 18 59. Masuala yote yanayohusikana na elimu, masuala yote yanayohusikana na TRA, basi unaweza tukatumia namba hiyo kuweza kuwasiliana nasi. Lakini pia tunayo magrupu ya WhatsApp ya mkoa pamoja na wilaya zote, lengo lake ni kuweza kukaa karibu na wafanyabiashara wetu. Kwa unaweza kuandika message ukaomba kuungwa katika grupu la mkoa la WhatsApp au la wilaya kwa ajili sasa ya kuwasiliana kwa ukaribu. Kuwa na mimi Rwekaza Rugoshola ambao ni afisa elimu na mawasiliano TRA mkoa wa Kagera, lakini pia
Naitwa Hudson Kamoga.
yes, yeah, na brother.
Mimi naitwa Joel Lema.
Yeah.
Namalizia tu kwa kuwakumbusha kwamba tunapatikana pia kwenye mitandao yote ya kijamii. Ukiingia TRA utatupata, lakini pia tuna kituo cha kutoa mawasiliano kwa nchi nzima Dar es Salaam. Kwa hiyo anaweza akatupata akiwa na dukuduku ya aina yoyote, akikwama Kagera anaweza akatupata.